Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na GIGY Money. Mange Kimambi amezidi kuanika video chafu za GIGY Money. GIGY Money ameendelea kuchafua hali ya hewa huko kwenye apu ya Mange Kimambi. Unafikiria chanzo ni nini? Chanzo ni hiki hapa. GIGY Money ni moja kati ya watu ambao walipaswa kuwa wafanyakazi wa Mange Kimambi hapo. GIGY Money alisaini mpaka mkataba wa kufanya kazi na Mange Kimambi. Lakini kitu pekee ambacho kilimshinda GIGY Money kufanya kazi kwa Mange Kimambi ni kuamka asubuhi, kwa sababu GIGY Money kama mnavyomfahamu ni mtu wa vitu, ni mtu wa kupiga vitu, ni mtu wa kupiga pombe. Kwa hiyo hawezi kuamka asubuhi na kwenda kazini. Nafikiria chanzo cha bifu lao hawa wawili kilianzia hapo, baada tu ya GIGY Money kushindwa kufanya kazi kwenye app ya Mange Kimambi. Yaani angekuwa ni moja kati ya wafanyakazi wa app ya Mange Kimambi. Sasa hapa tupo na Mange Kimambi ameposti picha ambayo unaitazama hapo, picha ambayo GIGY Money aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini Mange Kimambi akaja akaandika moja kati ya caption ambayo inasema kwamba njoo kwa app muone chuma cha machuma, anampelekea moto huyu, huku anamuuliza you want to live in America? I will take you to America. Na lenyewe ndo linatoa yote, likijua linapelekwa kwa dada wa taifa na kojoa. Akaweka emoji za kucheka. Yani katikati ya tendo Gigi ana brain, yani anatoa sauti, anasema kama changu wa buza. Video nyingine Chuma analiambia atalilipia renti Masaki waishi wote, yani Chuma, Gigi pamoja na Maila. Basi bibie ndo anapanua nyuzi 360 degree na kojoa. Jamani Gigi, unatafuta kiki kwangu, ulizani nimezimaliza video? Ninazo kila ukiniletea kichaa chako tu naweka. Yani GIGY Money kila akileta kichaa basi atakuwa anachafua hali ya hewa huko kwenye app ya Mange Kimambi. Natengeneza hela na wewe unapata kiki ya kipindi hicho, yani win-win situation. Mpaka watoto wangu malaika kawaita machoko, so na mimi nimuite Maila jina ama. Moja kati ya ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika kwamba na yeye pia aweze kumuita Maila jina, au moja kati ya bifu ambalo sio la kuisha leo wala kesho. Baada tu ya nafikiria mimi kwa mafikirio yangu ni baada tu ya Mange Kimambi na GIGY Money kushindwana kufanya kazi pamoja. Lakini baadhi ya wadau wamekuja wakaendelea kuizungumzia video hii. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi wewe ni kiboko kweli kweli. Lakini huyu dem anajitambua kweli, anaweka ishu ya watoto kwenye upumbavu wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani nani kamuanza mwenzake? Kwani nani kamuanza mwenzake? Maake hapo kwanza niulize. Yaani Mange ametulia alafu ghafla Gigi unaanza kuropoka, akaweka emoji za kucheka. Hivi wewe una akili kweli? Au unataka kiki? Unavyopostiwa hizo video unajiona wewe umefika na kiki yako imeenda mbele, basi toa nyimbo ili utembee na upepo huo. Lakini Mange Kimambi akaja akamjibu akasema kwamba alijua sina video zingine ndo akajifanya amedata. Pumbavu, akili zitamrudia tu. Baada ya kumchafua vibaya sana Mange Kimambi, labda alifahamu kwamba labda huenda Mange Kimambi hana video nyingine, ndio maana akajifanya amejizima data. Sasa Mange Kimambi amekuwa akiziwasha data ili zirudi sehemu yake. Lakini Mange posti na huku basi tuone. Lakini hii hapa Mange Kimambi akaja akasema kwamba ili nifungiwe akaunti yangu au ukiposti ujinga huo utaona.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we Mange uko mjinga, kazi kuzalilisha watoto wa wenzako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Gigi anajizalilisha mwenyewe, kwa nini alikubali kurekodiwa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona you wanted to live in America? Mange Kimambi akaeka emoji za kucheka. Hii vita sio ya kuisha leo, mpaka mmoja asalende, mpaka mmoja asalende ndo vita hii itaisha.